Mimi nimekuwa ni mwanachama toka mwaka 2014 na sheria zetu inatuongoza kwamba ili uweze kugombea nafasi ya ujumbe wa baraza lazima uwe na miaka 3 kuendelea zaidi ya kuwa wakili. Kwa toka mwaka 2014, mwaka jana mwezi wa 6 ndo nimeanza mwaka wa 3 sasa. Kwa hiyo actually saizi ndo nina miaka 3 zaidi ya kuwa wakili. Kwa hiyo ndo nafasi ambayo ninakuwa na sifa. Siwezi nikagombea umakamu au rais kwa sababu wao una sifa nyingine ambazo mimi sina. Kwa hiyo kwa nafasi yangu kama mjumbe wa baraza la uongozi la chama, lazima nitimize majukumu yetu kuisaidia chama kitimize majukumu yake. Ulinzi wa fedha za wanachama ni jambo la msingi kabisa. Kuwasaidia wanachama wanapopatwa na majanga ni jambo la msingi zaidi, lakini sio wanachama pekee, pia kuisaidia jamii ya Tanzania. Hilo ni jambo jingine ambalo ni la msingi zaidi. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanaenda chini, utawala wa sheria kuna changamoto zake, katiba mpya ina changamoto zake. Hayo mambo yote chama cha mawakili lazima kisimamie, lazima kikosoe pale panapohitajika na lazima kisifie pale panapohitajika. Lakini jukumu jingine ambalo tunatimiza ni katika kusimamia utungaji wa sheria. Kwa lazima tusimamie sheria zetu vizuri zinapotungwa, na endapo ikitokea kuna sheria batili zinatungwa, basi tuhakikishe kwamba tunaenda mahakamani na kuhakikisha kwamba hatuna sheria ambazo zinakiuka katiba au zinakiuka haki za binadamu nchini Tanzania. Chama cha mawakili kimekuwepo toka muda mrefu sana na kina changamoto nyingi sana. Changamoto kubwa ambayo bado kuna uwazi mkubwa kabisa ni kuhakikisha chama kinaonekana kikiwasaidia wananchi wa Tanzania. Wananchi wa Tanzania wana changamoto nyingi sana ikiwemo za usimamizi wa sheria, uvunjaji wa katiba na mambo mengine kwa hiyo kama hayo. Kwa hiyo tumekuwa na vitengo vya msaada wa kisheria ambavyo viko chini ya chama cha mawakili. Kwa hiyo tunapaswa tu kuvitanua zaidi vitengo, kuwafika mikoani kwa wananchi zaidi huko ambako wana shida zaidi, na kuhakikisha kwamba wanachama wetu basi wanaweza wakawasaidia wanajamii wanapokutwa na majanga. Hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tuwasimamie. Lakini kabisa tuna mpango wa kuhakikisha kwamba fedha za wanachama zinafika katika ngazi za chapters katika kila mkoa kule ambako zinatakiwa kufika, na kuhakikisha kwamba zinalindwa vizuri, zinasimamiwa vizuri. Tayari tumekuwa na changamoto za uanzishaji wa jengo la mawakili, napaswa kusimamiwa limalizike vizuri ili mawakili waingie kwenye majengo yao ya chama chao, lakini pia na mambo mengine mbalimbali. Kuna changamoto za kutaka kuanzisha bima ya afya kwa mawakili, ni mambo ambayo tuna mpango wa kwenda kuyasimamia na kuhakikisha kwamba yanafanikiwa. Mimi sio mwanachama wa chama chochote cha kisiasa nchini Tanzania na sijawahi kujiunga na chama chochote kile cha kisiasa. Lakini pia sio dhambi kwa mgombea au mtu mwingine kuwa mwanachama wa chama cha kisiasa, kwa sababu ni haki za msingi za watu kuunganika pamoja na kutimiza majukumu aidha ya kisheria hata ya kisiasa. Kwa hiyo sio kosa kubwa sana hata kama kuna mtu anagombea kwa nafasi hiyo. Kwenye swala la mawakili kutumika kisiasa, kwanza kabisa niseme wazi kwamba mawakili kama mawakili wanasimamia kesi. Kuna kesi za jinai wanasimamia, za madai wanasimamia, za watu za kawaida, za makampuni. Kwa hiyo katika kusimamiaji wa kesi, kuna mawakili wengine wanapaswa kusimamia kesi ambazo zinawakumba viongozi wa kisiasa, ambazo zinaonekana ni za kisiasa. Kwa hiyo inaonekana ya kisiasa kutokana na mtu anayehusika au aina ya kesi jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna kesi zingine zipo za namna hiyo. Kwa hiyo kwa wakili kutimiza wajibu wake, haijalishi kwamba anatimiza katika mlengo upi. Kwa hiyo kama akisimamia kesi ya kisiasa ni sawa, akisimamia kesi ya madai ya kawaida ni sawa. Wakili anapaswa kulinda bila kujali anasimamia kesi ya nani, anasimamia kesi inahusu nini, au ya muda gani, au dhidi ya nani. Kwa hiyo lazima apate ulinzi hata kama anasimamia kesi dhidi ya rais, dhidi ya makamu, dhidi ya waziri, dhidi ya mfanyabiashara mkubwa, dhidi ya jeshi la polisi, dhidi ya mtu yoyote yule. Kwa hiyo lazima mawakili wapate haki zao za msingi wanapotimiza wajibu wao. Na chama cha mawakili lazima kiwe pale kuwasemea mawakili wanapokumbwa na majanga ya namna hiyo. Nikipata nafasi kuwa mjumbe wa baraza, nitahakikisha kwamba sisimamii mlengo wa chama cha kisiasa, tunasimamia haki za wananchi. Haijalishi haki gani, kama zitakuwa ni za kisiasa, ni za kiuchumi, ni za kijamii, ni zozote zile zasimamiwa, za uchaguzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio mambo ya msingi ya kusimamia bila kujali yako katika mlengo upi. Lakini chama cha mawakili sio chama ambacho kinaendesha kisiasa wala hakitafuata msimamo wa kisiasa wa chama kingine chochote kile.